Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update kwa kubonyeza neno ndiko subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa tunaposti hapa hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni juu ya mama mzazi wa Zuchu, Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa mziki wa miondoko ya taarabu huko Zanzibar pamoja na Tanzania kwa ujumla, kukasirishwa na kauli ambayo ameizungumza Diamond Platnumz kufuatia ngoma ambayo ameiachia siku ya leo saa 6 usiku na kusema ya kwamba kama vile amemsifia hivi bibi mama wake Zuchu na kuzungumza ya kwamba kwa kabadili yaka basi wamuozesha hata ndoa ya mkeka. Kwa kauli hiyo ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz, kiukweli imeibua hisia kwa mama mzazi na Zuchu, kwa sababu ifahamike kwamba ni muda mrefu sana mama mzazi wa Zuchu amekuwa ni mtu ambaye kama vile anakanusha hivi kusema ya kwamba Diamond Platnumz ni mpenzi wa Zuchu, kwa sababu Diamond Platnumz hajatambulishwa kwao na Zuchu kusema ya kwamba ndio mume halisi wa Zuchu. Na hata kikubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz hakupeleka hata mahari kwa mama mzazi wa Zuchu na vile vile hata barua kutoa. Lakini vile vile kikubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz hajakwenda hata kujitambulisha. Kwa nini amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kujizungumzia kuwa karibu na mwanae Zuchu? Ni kitu ambacho for sure kinazidi kumchanganya sana mama mzazi wa Diamond Platnumz, I mean, wa Zuchu, na kuzungumza kauli ambayo for sure imeibua hisia za mashabiki wengi sana kusema kwamba kwa nini mama mzazi wa Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anafuatilia sana penzi la mwanae, kwa nini asingemwacha tu mtoto wake yeye mwenyewe mpaka pale ambapo atakapoona wakati sahihi wa yeye kumpeleka Diamond Platnumz nyumbani kwao. Kwa hiyo ilitakiwa tu mama mzazi wa Zuchu awe mpole tu kumsikilizia mwanae Zuchu wakati sahihi ambao angeweza kumpeleka Diamond Platnumz kwenda kujitambulisha, kwa sababu mapenzi yanakuwa ni ya muda mrefu bwana, katika swala zima la kutengenezeana mazingira mazoea na mambo mengi sana. Mapenzi na mambo mengi sana, ukiachana swala la lile la kutoleana mahari na nini, kwa sababu hizo ni mila tu na desturi za Kiafrika kutoleana mahari na nini. Mbona kule kwenye tamaduni za wenzetu, mfano wa India, wamekuwa ni watu ambao wanawake wanawatolea mahari wanaume na hakuna maneno yote ambayo yanaendelea kuzungumzwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo ilibidi yeye avute subira, kwa sababu amekuwa ni mtu kama vile anakasirishwa sana na Diamond Platnumz kuwa kimya, kama vile anamtumia vile mwanae, na amekuwa ni mtu ambaye anajinadi sana kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo inaonekana kama fedhea hivi kwenye familia ya Zuchu, na ndio maana mama mzazi wa Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anareact sana endapo kama anamsikia Diamond Platnumz akiwa anazungumzia juu ya swala la mapenzi. Kwa hiyo hata kwenye ngoma hii ambayo amemshirikisha Jay Melody pamoja na ndugu yetu Mr Blue, bwana mkubwa Diamond Platnumz amesikika akizungumza kauli ambayo kama vile anamsifia sana mabibi mama wake Zuchu, na kusema ya kwamba yuko lazima muozeshe hata ndoa ya mkeka. Kitendo cha kumwezesha mtu ndoa ya mkeka inakuwa kama vile kitendo cha fedhea hivi, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaelezwa na kuripotiwa kwamba mwanamke anakuwa kama vile ana mapenzi ya dhati sana na mwanaume, lakini mwanaume anakuwa hana mapenzi ya dhati na mwanamke, mpaka kupelekea mashehe kutengeneza swala zima la kuozesha ndoa ya mkeka au labda kutengeneza mazingira ya fumanizi. Mtu unapofumaniwa basi mashehe huwa wanaamua tu kukufungisha ndoa, hata kama hujapenda, unafungishwa tu ndoa. Kwa hiyo hiki ambacho amekizungumza Diamond Platnumz kimekuwa kama vile fedhea hivi kwenye familia ya mama mzazi wa Zuchu, na ndio maana ameamua kureact na kuzungumza kauli ya kusema ya kwamba kwa nini Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anazungumza sana juu ya mtoto wake mpaka kufikia hatua ya kuzungumza masuala ya ndoa ya mkeka. Ni jambo ambalo linaonesha kama vile mwanae hivi ampendi hivi, ila amekuwa tu mwanae kama vile ana force hivi kuwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mama mzazi wa Zuchu kuzungumza kauli kama hiyo, na sio mara yake ya kwanza kuzungumza kauli kama hiyo. Sema tu mapenzi yamekuwa ni yana nguvu sana kwa upande wa Diamond Platnumz na Zuchu, na ndio maana wanaendelea kuwa wote mpaka sasa. Lakini hata mama mzazi wa Diamond Platnumz naye ni mtu ambaye inaonyesha kama anaungana mkono na mama mzazi wa Zuchu, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye naye pia anapiga sana vita mapenzi ya Diamond Platnumz na kusema kwamba Diamond sio mpenzi wake Zuchu, ila Zuchu ni mfanyakazi wa Diamond. Kwa hiyo imekuwa kama vile wanarushiana maneno tu kwa mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa ni mtu wa kuzungumza kwa namna ambavyo yeye anafahamu juu ya mahusiano ya watoto zao. Kwa hiyo ni jambo ambalo for sure watu wengi wanasema ya kwamba hawa wazazi wangekaa tu watulie, wawaache wawili hawa mpaka pale ambapo wao watakapojisikia kwenda kutambulishana. Lakini mpaka sasa hivi Tanzania nzima na East Africa kwa ujumla inafahamu ya kwamba Diamond Platnumz mpenzi wake ni Zuchu, japokuwa wazazi wamekuwa wakikanusha kila siku kuonesha kwamba hawafahamu mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kubwa zaidi ni hilo ambalo la mama mzazi wa Zuchu React baada ya Diamond Platnumz kuzungumza kwenye nyimbo yake mpya ambayo ameachia, akimshirikisha ndugu yetu Jay Melody pamoja na ndugu yetu Mr Blue kusema kwamba kwako kabaridi wamuozeshe hata ndoa ya mkeka, akiwa anamaanisha kwamba hataweza kupeleka mahali kwa sasa hivi nyumbani kwa mama mzazi wa Zuchu. Kwa hiyo kama wataweza wamuozeshe ndoa ya mkeka, ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Yes bana, wewe mpenzi wa Bio Media una nini cha kuzungumza juu ya hiki ambacho amezungumza mama mzazi wa Zuchu baada ya Diamond Platnumz kuongea kauli hiyo? Nadhani ya kwamba mama mzazi wa Zuchu yuko sahihi kuzungumzia penzi la Diamond Platnumz na mtoto wake Zuchu, kwa sababu Diamond Platnumz hajapeleka mahali nyumbani kwa mama mzazi wa Zuchu. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zita trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililo subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele, ili iwe rahisi kupata mfululizo wa update zetu zote kali ambazo tutakazokuwa tunazipost hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.